Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba Mbunge amekutana na Waziri wa Kilimo na Mifugo wa nchini Rwanda Eric Rwigamba kujadili na kuweka sawa mikakati ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata maziwa kilichopo Mwanza, Tanzania. Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo mingi zaidi Afrika. Wafugaji wa Tanzania wanahimizwa kufuga mifugo kisasa na kuzalisha maziwa kwa wingi ili kukidhi mahitaji ya kiwanda hicho.
Nimekuja Rwanda hapa kwa ziara ya kikazi ya siku 3 na mpaka leo nimefanya mikutano takriban minne na mwenyeji wangu waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, lakini pia tumekutana na waziri wa viwanda na biashara, waziri wa TEHAMA na waziri wa kilimo. Hayo ni maeneo muhimu ambayo tuna ushirikiano nayo na Rwanda. Madhumuni ya ziara hii ni kuimarisha uhusiano uliopo kati ya nchi zetu mbili. Kama unafahamu, Rwanda ni jirani zetu, Rwanda ni ndugu zetu na Rwanda ni rafiki zetu. Kuna biashara kubwa sana kati ya Tanzania na Rwanda. Rwanda wanatumia bandari yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mwaka jana Rwanda imekuwa nchi ya tatu kwa matumizi ya bandari yetu ambapo wamepitisha mzigo wa takriban tani 1,400,000 na makontena 63,000. Ni muhimu nchi yetu iendelee kupata biashara hiyo ya Rwanda. Kwa tumekuja hapa kuzungumza na wenzetu ili tuone kiasi gani tunaweza tukaongeza kiwango hicho cha biashara kati ya Rwanda katika kutumia bandari yetu. Lakini vile vile tuna mahusiano katika TEHAMA. Mkongo wa Taifa unakuja mpaka hapa Rwanda, mkongo wa mawasiliano wa taifa, na yenyewe ni biashara kubwa, na nchi ya Rwanda ina sehemu mbalimbali ambazo inaweza kununua broadband kwa ajili ya matumizi yao hapa nchini. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba mkongo wetu wa taifa una uwezo wa kuwauzia mawasiliano hapa Rwanda, na tumekuja na tumepata uhakika kwamba uhusiano huo utaendelea. Lakini biashara inategemea jinsi magari yanavyokuja kwa urahisi na kwa haraka, bidhaa zinavyoingia kwa urahisi na kwa haraka. Nchi yetu ina mpaka rasmi, nchi yetu na Rwanda tuna mpaka mmoja rasmi ambao ni wa Rusumo. Kwa tumekubaliana kwamba tutafungua mpaka mwingine kule Kyerwa ili kurahisisha biashara na mawasiliano na maingiliano kati ya nchi zetu mbili. Tunaamini kabisa kwamba biashara ambayo mwaka jana kati ya nchi zetu mbili ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 602 inaweza kuongezeka mara mbili katika kipindi kifupi kama jitihada za kuondoa vikwazo vya biashara tutazifanya. Ziara yetu imekuwa na mafanikio makubwa, mazungumzo yameenda vizuri. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kupanua biashara, kupanua uwekezaji, kupanua ushirikiano. Rwanda wanawekeza kwa mfano sasa hivi kwenye kiwanda cha maziwa pale Mwanza, tumezungumza jambo hilo. Kuhusu reli, matumizi ya SGR tunayojenga pia yatakuwa makubwa. Wenzetu wa Rwanda pale Isaka wana bandari kavu, lakini kule Kwala pia wana bandari kavu ambao bidhaa zao zitawekwa pale kabla ya kusafirishwa kuja hapa. Rwanda ni soko kubwa na zuri la mazao hasa mchele na mahindi. Tumekuja kuweka utaratibu ambapo biashara hiyo itakuwa rasmi na italindwa kwa wazalishaji Tanzania, lakini kwa walaji hapa Rwanda. Kwa hiyo ni ziara ambayo ni ya kidugu, ya kirafiki, ya kupanua mahusiano, ya kupanua biashara, na mpaka sasa tuna mafanikio makubwa sana.
Mheshimiwa Waziri, kuna upande wa mzungumzia.